Habari zeni ndugu zangu, na karibuni tena katika YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Producer Talent, mixing and mastering engineer. Liko swala ambalo wengi sana linawasumbua, ambalo wengi sana wanapata tabu sana katika production zao, namna ambavyo wana mix beat zao wanakuwa wanakosea. So kama unakuwa unakosea katika kumix beat yako, basi moja kwa moja huwezi kupata production ambayo inakuwa nzuri katika final master yako, kwa sababu viko vingi ambavyo vinaweza vikalaki. So leo tutakwenda kuelekezana namna ambavyo tunaweza kumix beat yetu, na kama huja subscribe, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea zile video mpya ambazo zinazokuwa zinatoka kila siku. So hii ndo project yetu ambayo ina sound kama hivi. So tutumia hii katika kuelekezana namna ya kumix. So hii ni njia ambayo unaweza kutumia katika biti zako zote, kwa hiyo usijali kabisa kabisa. Unaweza ukatumia hii katika kumix biti zako zote. So hii ni njia ambazo tunapeana. So tutakwenda kuangalia vitu vya msingi kabisa ambavyo tutakwenda kuvifanya ili wewe uweze kupata mwanga wa kusonga mbele katika project zako. Kwanza kabisa lazima uelewe kwamba drums lazima kwanza zikae vizuri. Drums inabidi ziimbe zenyewe kabla hujapiga vinanda. Kwa watu wengi wanakuwa wanapiga drums zao, let's say zikawa zina sound labda kama hivi. Sawa, unaweza kupiga kama hivi, lakini drums siku zote zinatakiwa ziimbe. Kwa hichi ni kitu cha kuzingatia sana. Sikiliza tukiachia zote. Nasheka hizo. So tunapata drums ambayo inakuwa ni nzuri, hata kama mwisho siku ukija kupiga vinanda viwili tu, the beat inakuwa ina sound good kabisa. Kwa hiyo usipende kupiga vitu vingi, huo ni ushauri ambao nakupa. Less is good than adding too much of VST. Kwa lazima hicho kitu uelewe. So kitu cha msingi kabisa cha kuzingatia ni kwamba mixing is all about balancing. Lazima ubalancing before ya hujaweka kitu chochote kile. So ni vizuri unaweza ukaanza na drums, unaweza ukaanza na VST katika mixing yako, ila yote kwa yote kitu cha kufanya inabidi tuzilinki hizi katika mixer yetu hapa. Hii ni shortcut, unaweza usitumie muda mrefu sana katika kuadi moja moja. Unaweza ukafanya hivi tu kwa kliki batani yako ya kushoto, pap, zikaja hivi, ukaja hapa uka right click, ukaja hapa ukasema route in this channel, zikaja zote hapo pamoja. Kwa hiyo namna ambavyo shortcut ya kuadi hizo vitu. Okay, vitu vyote viko center kabisa. So baada ya hapo nitakwenda kuzimark zote, afu sitataka nitumie mastering ya huku, hii nitatumia katika kuangalia headroom. So nita right click hapa, then nitabonyeza create submix. Then hapa naweza nikaacha hivyo hivyo, nikabadilisha tu color, nikaweka tu color hapa basi. So kawa na muonekano kama huu project yangu, muonekano ambao wa kuvutia kabisa. So hii itakuwa ndo master yangu. Nikizima hii hakuna kitu ambacho kitakuwa kinalia. Kwa huku nitakuwa sijaweka chochote kile. Hii itakuwa ndo master yangu. Nikipunguza, nikiongeza. Okay, so baada hapo nitakwenda kuweka headroom. Watu wengi hawajui, unakuta beat inakuwa ina sound hivi tayari iko huku, bado mtu tena kuja tena anaweka mastering huku, yani mbanga na mbanganya mbanganya, yani mavitu yanatoka yanalia ovyo ovyo. So lazima tuweke headroom. Headroom ni nafasi unayoacha wewe ili kwa ajili ya kuja kufanya mastering baadaye katika beat yako. Kwa beat haitakiwi ipige mpaka huku kwenye tatu, huku kwenye 0, beat inatakiwa iround hapa tatu mwisho hapa. Kwa hapa imepitiliza. So tunaweka vipi hiyo headroom katika beat? Hapa tunataka kufanya unazimaki hizi, then unazishusha hizi, unazipunguza zote mpaka minus 9, minus 9. Yes, we get the bed headroom. Hiyo ndo headroom. So ukiangalia huku tuna nafasi, so una nafasi ya kuweza ku faders na nini na nini, uwanja mpana wa kupandisha vyombo vyako na nini. Uweze kufanya mixing while these faders wote ziko level. So hapa tutakwenda kumix kwanza drums zetu very very in a simple way. So Cha kwanza tuanza ni kiki. So kiki inatakiwa ibounce vizuri. Okay. Where's kick? Kiki hapa. Tuangalia. Yes. Kiki inatakiwa icheze around 6 hapo, sio mbaya. So na kiki siku zote haitakiwi iimbe. Sawa? Kiki haitakiwi iimbe. So tunaweza tuka nini? Tukatumia is cutting, tukakata high. Yes. Yes. Ona nikitoa equalizer kiki unaisikia na kuwa kama ina high hivi. Nikiweka yes. So tunaweza tukaboost kidogo kiki kidogo tu hapa. Yes. Ikawa imetosha kabisa. Kwa kiki ikigonga hapa kwenye sita hapa ni sawa. Hata kama ukija katika master ukiangalia headroom yetu hii bado kuna nafasi hapa. So cha pili tuangalia snare. Snare yetu iko wapi? Hii hapa. So kick na snare ndio vitu ambavyo vinatakiwa vibounce vizuri. Okay. So don't use effect kama hujui unataka nini. Kwa mimi snare yangu naisikia na sound vizuri, kwa sitaweka chochote. Niliweka effect katika kiki kwa sababu kiki nilikuwa nasikia ina frequency za high. Kwa hiyo sina cha kuweka hapa kwenye snare, labda zaidi nitakata tu frequency za low ambazo hazihitajiki. Utakata mpaka hapa ambako unaona mshale unaanza kujaa. So okay. Tuangalia the congas. Hii hapo ni sawa. Sikio lako pia litatumika sana sikio lako. Okay. Hapo ni sawa. Tutakata frequency hizo za low. Pia tunaweza tukakata na high kidogo ili kisipambane na vocal. Hapo sawa. Kingine kuna hichi. Hapo ni sawa. So tukiangalia hichi tutakata low. Haya malo muhimu sana haya kwa sababu haya yanakuja kupambana na bezi. Ni muhimu sana kuyatoa haya. Yaani muhimu kweli kweli. So hii tunaweza tukakipa high kidogo. Okay. Hapo kuna tumba la bass. Okay. So hizo ndio jinsi ambavyo tumepata drums zetu. Tuangalie headroom hapa. Yes. Headroom ukiangalia imezidi kidogo, so tutapunguza baadhi ya vitu ili kusudi kupata ile headroom nzuri. Hakikisha unapata ile nafasi pale. Aha. Yes, tunapata kitu, tunapata kitu, tunapata kitu. Tunapata kitu. Yes. Yes, now we get the good headroom. So hii ni nafasi ambayo tunaweza tukafanya mastering yetu vizuri. So let's move, tuende kwenye vinanda chap chap. Na pia vinanda angalia vile ambavyo vya msingi tu. Vingine kama vina msingi toa kabisa. Less is good than adding too much. Na hapa kuna shakers. Yes, hapo sio mbaya. So tuanza na vitu muhimu kabisa vya msingi. Okay, kuna bass hapa.
Muhimu. So angalia meta zako hapo sababu zinasoma na headroom yako. Yeah, itakiwi hii ishie kwenye 3, itakiwi ifike mpaka kwenye 0, ili hako kana nafasi cha 3 mpaka kwenye 0 ukiweza kupa wewe nafasi ya kuweka plugin za mastering. Yes. So hizi kodi hizi hapa. Yes, naweza nikaziweka stereo enhancer, nataka zichanuke sana kwa sababu naona hazijachanuka. Yes. Okay. Nitazikata high, atazikata low. Yes. Natoa na high kabisa, umeona frequency za high hamna huku, kwa utatoa kabisa hizi. Yes. After ikata midi nasikia na midi. Yeah. Yes. Yeah, okay, tuangalie kitu kingine cha msingi nini? Yeah. Yes. Okay, una haka, so tutakata pia low. Malolo haya ni lazima uyatoe haya. Tutakata low. Tupunguza high kidogo. Sipambane na vocal. Aha. Ukiangalia kidogo nasikia kama kuna frequency za midi. Fanya equalization kidogo. Yes. So baada ya hapo kitu kingine cha muhimu nini kipo? Kuna hii. Okay. Okay, now utakwenda kukata hizo frequency za low, kwa sababu low haitakiwi kupambana na bass. Maana hizi zikuwepo nyingi timisi zinakuwa zinapambana na bass. Na tutaipa stereo enhancer ili kusudi kupata beat yetu ambayo iko stereo na wide. So nadhani unaisikia beat yetu jinsi ambavyo ina bounce. Tuangalie headroom huko. Yes. Yes. You see the beat is balancing, everything is balancing. Tuna nafasi hapa ya kuweza kuweka vitu zaidi. So kitu cha kwanza ambacho kwenye mastering tunaweka simple mastering, lazima tukate kwanza hizi. Hizi ni zile low end ambazo hazihitajiki sub bass, yani kuna frequency fulani za low ambazo zinakuwa hazihitajiki, ndio ambazo tunakuwa tunazikata huku. Na pia hapa tunakuwa hapa inakuwa zimekatwa zile frequency high au zile hash ya zinakuwa zimetolewa. So baada ya hapo tutaenda kuweka equalizer ya pili kwa ajili ya kuadd zile frequency ambazo zilikuwa hazipo katika beat yetu. So tutakwenda kuboost kiki kidogo. Tutaboost na high kidogo, tutakata kidogo high. Tutapunguza kidogo na midi. Yeah. Huku tumekata pia zile sub bass. Hapo tutakuwa ni mchoro kama wa tabasamu hivi. So hapa ni kwa ajili ya kuboost uwezo wa kiki yako. So hapa kwa ajili ya kukata zile frequency mbaya. Na hapa tunaipa beat kushine, tunaishinisha beat yetu. Na hapa pia tunapunguza kidogo high. Yeah. So you see the beat the way in a bounce. You see the beat the way in a bounce. So the last thing we head from here, we just choose the multibender compressor and then tunaweka mastering 6 dB.
So then tutakuwa tumemaliza hapo. You see? So, yani hizo ndio vitu ambavyo tu rules ndogo ndogo ambazo unatakiwa uzizingatie wewe katika production yako, namna kumix beat yako. Ziko mastering ni nyingi, so unaweza kutumia hii au unaweza kutumia hii. Hizi ni simple mastering, they don't complicate. Unaweza kutumia hii clear mastering. Wow, see the sound very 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 good. Asante kwa kunifuatilia. Naitwa Producer Talent. Kama una maswali nicheke kupitia namba 0719 368745. Tukutane tena na wakati mwingine kwa ajili ya mafundisho mazuri yanayokuja. Asante.